Chama cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi, kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Mama Samia ameweka vifaa vingi sana na tunakiita kituo cha afya cha mama na mtoto. Wale ndugu zangu ambao wanaendelea kutotoa, tuna kituo kizuri sana cha Buza pale. Mimi nimemaliza kutotoa. Sasa niwaombe sana mtumie kile kituo cha afya cha Buza. Mkiondoka moja kwa moja kliniki kwenda Temeke mtapigwa sana, mtazalishwa kwa shilingi 85,000 na kuendelea. Lakini kituo chetu cha Buza kina unafuu. Na pale Mama Samia alisema ni kwamba wakina mama tujifungua kwa shilingi 25,000, lakini nimepata taarifa tunapigwa zaidi ya hiyo. CCM oye! Nitakaa hapa nitalisikia hilo jambo, nione jinsi gani ya kufanya, na mimi nimelipokea baada ya kutembelea hospitali ile. Lakini tunacho kituo cha afya ambacho kiko Vituka. Vituka kinaitwa Malawi, mnakifahamu? Kile kituo cha Malawi ni kituo chetu cha Temeke cha afya. Ni kituo kikubwa, kina vifaa vyote unavyotamani kupimwa, vyote. Kama unakwenda Temeke pale vipo, usiende tena Temeke. Pale tuna hospitali kubwa nzuri yenye madaktari wa kutosha, manesi wa kutosha na vifaa vya kutosha na dawa za kutosha. Mama Samia oye! Ndugu zangu, kiko kituo kingine tumekijenga Kilakala. Kata ya Kilakala mnaifahamu ilipo eh? Jirani zetu hapa. Tuna kituo cha afya Kilakala ambacho tayari kimeanza kufanya kazi na vifaa vimeanza kuingia, na bado baada ya siku 4 au 5 ninaletewa vifaa vipya vya kuingiza kwenye kituo chetu cha afya cha Kilakala. Hivyo ndugu zangu, Mama Samia tunasema anaupiga mwingi. Anaupiga mwingi kwa sababu nyinyi mlisema, diwani na viongozi wa serikali ya mtaa wakasikia, wakalileta kwangu, nikalisema bungeni, mama akashusha fedha zile na kutengeneza hivi vituo vyetu vya afya. Sasa vituo vingine vinavyofuata, Waswahili wanasema au watoto wa mjini wanasema kifuatacho. Kifuatacho ni kituo chetu cha afya cha Sandali. Kile nilichowaambia, tunakwenda kupata fedha ya kutengeneza kituo cha afya cha Sandali ambacho kitasaidia hata na kata za jirani, kama tunavyosaidiwa sisi kutoka Sandali kwenda Vituka, kwenda Buza, kwenda Kilakala. Sasa tunakwenda kupata kituo chetu cha afya hapa. CCM oye! Kwa hiyo wana Sandali, msijisikie vibaya, msiumie. Tayari mchakato wa kituo cha afya ambao kinakwenda kujengwa pale pale ambapo kituo kile kidogo kipo, tunapanua pale na yale majengo mengine ya CCM na kadhalika yataondoka, sisi tutajenga kituo cha afya pale. Kwa hiyo hatuna budi kumshukuru sana Mheshimiwa wetu Rais Samia kwa kazi nzuri ambayo anaifanya na bado ataendelea kufanya kazi. Ni sisi tu kumfikishia yale ambayo ni mahitaji yetu kutoka katika kata yetu. Lakini ndugu zangu, upande wa maji, mimi naamini tuko pasenti 88 ndani ya jimbo letu la Temeke kwa ujumla. Wakati rais wetu Mama Samia alipokuwa makamu wa rais, yeye ndio alikuwa anasema atamtua mama ndoo kichwani, na kweli sasa hivi amemtua ndoo mama kichwani. Maji tunayo katika jimbo zima. Kama yamepungua ni kiasi, tunatumia visima vya watu binafsi, lakini ndani ya bunge kama mnanisikiliza, niliomba mama vile visima ambavyo tulikuwa tunavitumia zamani virudi mikononi mwetu ili tuweze kupata hayo maji. Swala kubwa ambalo Temeke tunashindwa kupata maji ya kutosha ni pale ambapo mabomba yetu ya zamani sana yalikuwa ni ya chuma, yameingia kutu. Sasa hata maji yakiachiliwa kule yanakuja machache na kwingine hayafiki. Lakini sasa hivi nimeongea bungeni, nyinyi mtaenda kutafuta clip ipo ambayo wameniahidi kwamba wanakuja kuweka bomba la plastiki kubwa ambalo tutavuta maji kwenda majumbani mwetu. Na maji haya sasa, sisi kama wanatemeke, mimi hasa mama yenu, najua jinsi gani ambavyo tunatafuta fedha kwa uchungu kabisa. Maji tunaweza tukaambiwa kutoka pale gari liliposimama au pale gari liliposimama kuvuta kuja hapa. Natolea mfano labda ni letu, Mama Samia amelikubali, ni serikali sikivu. Nawaambia kama nilivyosema, Mama Samia yeye ni msikivu. Jambo sisi tulipeleke tu, yeye tayari atalifanyia kazi. Kwa hiyo hili jambo la maji pia linakwenda kufanyiwa kazi ya ziada na tutapata maji kwa wingi katika maeneo yetu.
Tuna imani na Mama Samia, tuna imani na Rais Samia. Mama Samia.
Mimi na wewe ni mashahidi, yeyote aliyoko hapa ni shahidi, tulikuwa tuna shida ya umeme. Kweli jimbo letu la Temeke tunaweza kusema walikuwa na shida ya umeme, lakini sisi tulizidiwa zaidi. Upande wa umeme tulikuwa tunakatikiwa kila mara, tunakatikiwa umeme. Lakini shida hii niwaambie, tulikaa mimi diwani na wenye viti wangu wa serikali ya mtaa. Tena siku hiyo tuliwekwa kitimoto na chama chetu cha Mapinduzi ambao ni viongozi wetu wa wilaya, kwamba wananchi wetu wanalalamika kuhusu umeme. Tulisalute mbele ya wilaya, tukasema sisi diwani, wenye viti wa serikali za mitaa pamoja na mimi mbunge tunakwenda kufanya kazi. Tulikaa tukaona nini mikakati. Walinituma wakaniambia, mama, bila wewe kusimama bungeni na kuyasemea haya, umeme huu bado tutaendelea kupata tabu. Niwashukuru sana mlivyoniambia wenye viti wangu wa serikali za mitaa kwamba nifanyie kazi ili jambo, na sasa mnaona umeme kukatika katika ovyo si kweli. Kweli si kweli? Sasa hivi umeme upo. Zamani hata hapa baa tusingekuwa tunasikia kelele wala ile nini sijui box pale, wala tusingekuwa na mziki. Lakini leo hii ndugu zangu, umeme ukikatika ni kwa nadra sana, na ukikatika ni kwa sababu labda kuna lori limepita, waya zetu tunaona zilivyokaa chini, imegusa waya umeanguka. Au sasa hivi tunatoa hizi nguzo za miti hizi mnayoiona kama hii hapa mbele, tunaweka za zege. Mkipita pale uwanja wa Taifa tumeweka nguzo za nyingi sana pale kwa DC. Mmepita nyinyi, mmeona wana michezo wengi wanaendaga kule kuona mpira wa Yanga na Simba. Wakati mwingine Yanga ilivyoshinda watu wakafikiri sijui ile bahari. Yanga we, wananchi oye! Kwa hiyo tumeweka sisi nguzo zetu pale kwa sababu kila jimbo iligaiwa zile nguzo. Sisi tukaambiwa tuwape, tunaweka wapi store hamna nyinyi Temeke, tukawaambia sisi tuwekeni hapa hapa uwanjani, zitakuwa zinatoka hapa zinaenda kutengeneza barabara zetu. Mkipita huko mtaona sasa hivi nguzo zinabadilishwa. Lakini kazi hii ni kazi ya rais wetu Mama Samia Suluhu, ameamua kutengeneza. Lakini bwawa lile la Mwalimu Nyerere limeshakwenda pasenti karibu 95. Ndio maana mnaona umeme sasa hivi huko anakwenda kumaliza mwaka huu 24, mwishoni mtaona umeme sasa hivi kwetu ni shwari, hata kukatika katika tena hakuna. Hata haya ambayo tunakwenda kuweka nguzo mpya, mtaona waya zetu zitakwenda juu zaidi. Kwa hiyo hata malori yakipita kukata waya zetu itakuwa ni hadithi. Kwa hiyo bado tuendelee kumwamini rais wetu Mama Samia, bado muendelee kumwamini mbunge wenu, muendelee kumwamini diwani, muendelee kuwaamini viongozi wetu wa serikali za mitaa, kwa sababu hawafanyi kazi wao peke yao. Mimi nami sifanyi kazi peke yangu. Wamekuwa wawakilishi wazuri nyinyi kwa nyinyi wa Tanzania huku chini, nyinyi wana Sandali. Hivyo basi niwashukuru sana na ninawapa sifa sana viongozi wangu wa serikali za mitaa. Hawaniachi. Hata nikiwa bungeni wakati mwingine wanasema basi mama, hata mtu mmoja tu ongea naye, sisi tumeshafanya vikao, tunamtuma mwenyekiti mmoja wapo wa serikali ya mtaa akuambie, na mengi wameniambia na hapa tutayaongea sasa hivi. Kwa hiyo kuhusiana na umeme, ndugu zangu, mjue kesi inakwenda kuisha, kwa sababu miradi mikubwa mmeiona ya mabarabara. Sasa hivi unakaa hapa unaenda Mtwara, wewe unapiga simu tu Mtwara huko, unaambia bwana, mimi naondoka na basi la saa 2, saa 6 nakula ugali na samaki mchanga. CCM oye! Wanawake watanielewa. Miaka ya nyuma tulikuwa na mikopo ile ya 10% ndani ya manispaa zetu. Tunasema 442, yani 4 4 2. 4 kwa vijana, 4 kwa wanawake, 2 kwa walemavu. Mikopo hii ilikuwa inatolewa na haina riba, lakini tulichezea wenyewe. Tulipotoka kama wabunge wenu kwenda kulisemea hili kule kwa Mama Samia ambaye ni bungeni ndio unasema na mama anasikiliza sana bunge. Baada ya kusikia malalamiko yetu alisitisha ile mikopo. Mnajua kwamba ilisitishwa au mlikuwa hamfahamu? Mikopo ilisitishwa tangu mwaka jana, haikuwa inatoka kwa sababu sisi wenyewe tuliharibu. Tulikuwa tunakopa haturudishi, na wengine wanakopa vikundi hewa.
Kwa hiyo fedha nyingi zikawa zinapotea, wengine hawapati. Unakuta ameambiwa apeleke mchanganuo, amepeleka karibu miezi 6 hapati ule mkopo. Kwa hiyo mama akaamua kusitisha. Lakini namshukuru sana Rais wetu Samia Suluhu, baada ya kumaliza bunge la bajeti ametuelekeza kwamba tuje tuwaambie ni habari njema, mikopo hii sasa inarudi na inarudi kwa namna yake, ili mikopo ile ya nini inaitwa ile huku mitaani kausha damu na mingine mingine, CCM oye! Sasa hivi ile mikopo mama hataki kuisikia na ataipiga marufuku. Ndugu yangu, mikopo ya mama sasa inakuja, mikopo ya manispaa, utakwenda kukopa benki. Mimi najua nikisema benki mtasema kwamba sasa riba. Mama Samia amesema hivi, atatoa mikopo hii kupitia benki kwa mmoja mmoja, vikundi, mwe wa 5, 10, 15, 20, kulingana na biashara mnayotaka. Vijana, kina mama na walemavu, mtaenda kukopea benki. Kule benki mtaingia mkataba na benki. Umekopa milioni 200, utarudisha milioni 200 kwa mkataba mtakao kubaliana na benki. Lakini pia kule hakuna riba. Riba yako anakwenda kuilipa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu. Nyie mnajua benki lazima mkichukua mikopo turudishe riba. Mama amesema yeye atalipa hizo riba zetu sisi kina mama, yeye atalipa riba zetu sisi vijana. Walemavu kama mko hapa, chukueni mikopo, mama anakwenda kulipa riba. Kazi yako kwenda benki kuchukua mkopo, rudisha tu kama inavyotakiwa na benki. CCM oye!